What's up, what's up? Bwana, naitwa Mr. House Decoration. This is beautiful day and this is another day. Bwana, leo tupo katika episode ya pili ya Sanuka Mdau. Kama nilivyoelezea episode ya kwanza kwamba nitakuja na Sanuka Mdau na hichi ni kipindi cha pili. Leo nimekuja na story ambayo inahusu madirisha ya aluminium. Ndio kitu ambacho naanza nacho kwenye episode ya pili. Leo nitayachambua madirisha ya aluminium. Na madirisha ya aluminium nitayachambua kwa kueleza kwamba material aluminium bora ni hipi na material aluminium sio bora ni hipi. Kwa maana leo sasa nitaeleza, japokuwa ingekuwa beta zaidi ningekuja na sample ambayo ya kukushauri wewe mteja wangu kwamba hii ndio sample ambayo unatakiwa hata fundi unapompa kazi umpe sample hiyo na umuonyeshe kwamba bwana, mimi nataka utumie material haya. Lakini sasa tunalinda brandi za watu, tunalinda biashara za watu, hatuwezi kushow hii ndio beta, hii sio beta. Ila nitakupa maelezo tu ambayo atakayokufanya wewe mdau wangu at least uweze kupata elimu fulani kupitia masuala mazima ya dirisha la aluminium. Bwana, dirisha la aluminium kabla halijafungwa linakuwa lina mambo mawili, mambo makuu mawili, ambayo jambo la kwanza, dirisha la aluminium linaanza kuandaliwa likiwa ofisini, tunaita workshop. Alafu swala la pili, dirisha la aluminium linakuja kufanyiwa installation, yani kama vile unavyoona inakuja site. Sasa kuna vitu viwili ambavyo vinafanyika, kuna fundi alafu kuna muuzaji wa material, yani accessories pamoja na materials kwa ujumla. Sasa fundi kama fundi siku zote mara nyingi wanapenda kupata faida mara mbili au faida kubwa. Sasa hapa ndio kuna changamoto baina yako wewe mdau wangu ambaye nakusanua leo na fundi pamoja na muuzaji material. Sasa kwenye fundi, sisi tunapoenda kununua material huwa kuna material ya bei juu, kuna material pia ya bei ambayo imepoa. Sasa asikwambie mtu kizuri chochote kinakuwa kina, yani kizuri chochote lazima kinakuwa kina gharama. Sasa ukimkuta fundi ambaye anapenda kupata faida kubwa, ndipo pale anapokuwa anatumia material loko ili apate zaidi, lakini anakuumiza wewe, kwa sababu mwisho wa siku nyumba itaishi, yeye atachukua tu pesa yake, atajikataa. Kwa maana sasa kitu pekee cha kufanya kabla hujampa fundi kazi ya kutengenezea madirisha yako ya aluminium, hakikisha una sample ambayo itakayomfanya yeye ajue kwamba bosi wangu anahitaji kufanyiwa kazi yake na materials fulani. Ningeweza kukutajia hata hayo material lebo yake inaitwaje, lakini kama nilivyosema before kwamba nalinda brandi za watu na siwezi kumtangaza mtu kwenye kipindi changu, ila kwa sababu mimi na show love na wewe mdau wangu wa Sanuka, nimeamua kuja na kipindi hichi ili niweze kukusanua. Ila sasa cha kufanya ili utengeneze nyumba yako ikiwa kwenye viwango vizuri na iwe na vitu ambavyo ni original, vitu ambavyo vyenye kudumu, inabidi uwasiliane na mimi ambazo ni kwa simu namba 0659877756. Lakini pia tuna akaunti yetu ya Instagram ambayo tunatumia Mr unaweka underscore house decoration. Lakini pia kuna akaunti yetu ya YouTube, tuna YouTube channel ambayo unaandika Decoration Master Sembe. Bwana, huko utakutana na vipindi vingi sana, utakutana na mambo mengi sana ambayo yatakufanya wewe upate elimu na usanuke juu ya masuala mazima ya decoration pamoja na ujenzi nyumbani kwako. Ni muhimu sana kwa sababu na imani kwanza hivi vitu vyote nilivyovitaja YouTube pamoja na Instagram, vijana wenzangu ndo tupo huko sana, lakini unaweza kusema ukachukulia poa kwamba mimi siwezi kusubscribe account yako kwa sababu mimi sijui na masuala ya ujenzi. Lakini tuna ndugu zetu, baba, mjomba, shangazi na nini, anaweza kawa anajenga na nyumba hizo ndio sisi tunalala. Kwa maana hiyo usifurahie au usikae ukapenda kwamba baba yangu awekewe kitu cha kifua wakati unajua kuna Sanuka Mdau. Kwa maana unaweza ukanifuatilia Mr. Sanuka Mdau ukapata elimu ya ujenzi, ukaweza kumsanua hata faza, maza, anti na nani na kadhalika, uweze kuwapa elimu juu bwana, dirisha la aluminium limewekwa, lakini kwa macho ukiliona linakuwa lina muonekano mzuri, ila baada ya miaka fulani, kutokana na hali yetu ya jua na nini, itapauka. Sasa ili lisipauke, ni nini cha kufanya? Unatakiwa utumie material ambayo yatakayokuwa mazuri. Je, material mazuri unayajuaje na wewe sio fundi? Ndio unapokuja kwa Mr. Sanuka Mdau au Mr. House Decoration, mimi nitakusanua hata kama una fundi wako. Unapofikia level ya kutengeneza madirisha ya aluminium, nishtue kwa namba hizo, nitakuja site kwako, nitakupa sample ya material ambayo unaweza ukamuonesha fundi wako ili akutengenezee madirisha yako kwa material hayo. Lakini pia Bwana, nimalize au nifunge kipindi changu kwa kuwashukuru sana wadau wangu au mabosi zangu ambao wao ndio wanasponsor kipindi hichi ambao ni White Skim Wallput. Bwana, tunapozungumzia White Skim Wallput tunazungumzia kitu kingine kabisa kwenye masuala ya ukuta wako, kwa sababu mimi mpaka nimeamua kuwatangaza au nimeamua kufanya nao biashara ni kwa sababu naelewa, mimi napenda sana vitu original, naelewa mno. White Skim Wallput wanafanya vitu vikuu vitatu kwenye nyumba yako. Kitu cha kwanza ambacho na appreciate, unapofanya skimming na White Skim Wallput, sahau kuhusu fungus. Tunaona nyumba zetu zinakuwa na fungus na nini, kwa hivyo vitu havitotokea. Lakini pili, nyumba yako, ukuta wako hautabanduka banduka, yani utakapopaka rangi itakuwa imekaa. Sasa White Skim Wallput pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram. Ukienda ukiwa search Magic Builders International, wao huko utawakuta wana contact zao, wana nini. Kwa maana hiyo, wewe mjenzi, wewe mwenye hardware, unaweza ukaenda huko kukutana na contact zao, ukafanya nao biashara, ukawauliza mambo mengi kuhusiana na White Skim Wallput, au unaweza ukanipigia mimi simu nikakuconnect nao, unaweza ukanipigia mimi simu nikakuletea mifuko mpaka site kwako au kwenye hardware yako. Ni wababe ambao wamekuja kufanya mapinduzi kwenye swala mazima ya ujenzi na ukuta wako. Hii kero ya fungus na kubanduka banduka kwa rangi bwana, achana nayo. Naitwa Mr. House Decoration, tukutane kwenye episode ya 3. What's up?